Sana TV.
Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram, wa ba'd. Amma ba'da ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma habibi wetu, shafii wetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tukiwa tumo katika mfululizo wa maudhui zetu zinazohusiana na kumwelezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, na iliitwa Rabi' kwa sababu mwezi huo ulikuwa ukifungamana na kipindi cha vuli. Maana ya Rabi' ni kipindi cha vuli, na kipindi cha vuli kama kinavyofahamika ni kipindi ambacho kuna neema kubwa kabisa, kwa sababu hata miti huwa inatoa maua, miti huwa inastawi. Kwa hii ni neema kubwa sana, na ndiyo mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba miezi 12. Naama kidogo niingia katika lugha. Katika hii miezi 12 kuna miezi ambayo huwa inaanziwa na ra, kama vile Rajab, Ramadhan, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Lakini pia kuna miezi mingine huwa haianziwi na ra, kama vile Safar, Shaaban, Muharram. Katika hii miezi ambayo huwa inaanziwa na ra, ukiondoa Rajab, ifanyie idhafa kwa neno shahr, sema shahru Rabiul Awwal, shahru Ramadhan, shahru Rabi'i Thani, isipokuwa Rajab tu basi. Na miezi ambayo huwa haianziwi na ra, usiifanyie idhafa kwa neno shahr, sema jaa Safar, usije kasema jaa shahru Safar, taingia cha kike. Sema jaa Shawwal, usiseme jaa shahru Shawwal. Hii ndiyo kanuni ya kilugha. Wanasema wala tudhif shahran ila ismi shahri illa lima awwaluhu ra fadri wastathni minhu rajaban fayamtani' li'annahu fima rawahu ma sumi'. Wala tudhif shahran ila ismi shahri illa lima awwaluhu ra fadri. Mwanachuoni huyu katika nadhmu yake anasema ni marufuku neno shahri kulifanyia idhafa katika jina ambalo lisiloanziwa na ra pamoja na Rajab. Ama kuhusiana na Rajab, ndivyo ilivyopokewa kwa Waarabu, walikuwa wanasema jaa Rajab, hawasemi jaa shahru Rajab. Katika mwezi huu amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaja sifa zake kwa ajili ya kudhihirisha mapenzi yetu kwake, kwa sababu kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajib. Mahabbatu rasulillahi wajib.
Kinachofuata baada yake kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya mawili yanafungamana kwa pamoja, haliwezi likawepo moja lingine likakosekana, la, lazima yawepo kwa pamoja. Upende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anipende mimi kuliko anavyompenda mwanawe, kuliko anavyompenda mzazi wake, lakini pia kuliko anavyowapenda watu wote. Lakini pia tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Isiishie tu kuliko unavyompenda mwanao, isiishie tu kuliko unavyompenda mzazi wako, isiishie tu kuliko unavyowapenda watu wote. La, pende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Imethibiti hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, wewe Muhammad, mimi nakupenda mno kuliko kitu chochote isipokuwa tu nafsi yangu. Kwa maana mapenzi yangu mimi kujipenda mwenyewe yamezidiwa na kule kukupenda wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilaika min nafsi, imani yako bado haijakamilika, inatakiwa unipende mimi kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Yule sahaba akasema, wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe Muhammad, mimi nakupenda mno kuliko navyojipenda mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa kumwambia, alana ya Umar, sasa hivi Umar, imani yako imekamilika sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. La amruka, ninaapa kwa uhai wako wewe Muhammad. Walam yuqsim bihayati basharin siwa, hajapatapo Allah subhanahu wa ta'ala msafu mzima katika sura 114 kuwapia uhai wa kiumbe yoyote ambaye ni mwanadamu zaidi ya uhai wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia nyanja zote. Zakahu fi aqlihi, ameitakasa akli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama sahibukum bimajnun, huyo mwenzenu sio mwenda wazimu. Zakahu fi sadrihi, amekitakasa kifua cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alam nashrah laka sadrak, hivi hatukukifunua kifua chako? Istifham takriri, kwa maana tumekifunua kifua chako. Zakahu fi mantiqihi, ameutakasa utamkaji wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, maneno yanayotoka katika kinywa cha mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hayatoki kwa matamanio yake, ni wahi ambayo analetewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Zakahu fi khuluqi, Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, we Mtume tabia yako ni tukufu, una tabia nzuri ya hali ya juu kabisa. Zakahu fi basarihi, amelitakasa jicho lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma zagha albasar wa ma tagha, jicho la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuteleza. Kilichoonwa Na jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo kipo hivyo hivyo. Zakahu fi dhikrihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia utajo wake. Wa rafa'na laka dhikra, tumekunyanyulia utajo wako wewe Muhammad. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya khaira man yammama al'afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutuni al-aynuqi ar-rusumi saraita min haramin ila haramin kama sara al-badru fi dajin min adh-dhulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak wa lam turami wa qaddamatka jami'u al-anbiya'i biha والرسل تقديم مخدوم على خدم وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم.
Allahu akbar.
Katika kipindi cha Mayahudi wakiwa na manabii wao walikuwa wakitawassul katika vita kupitia utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakienda vitani wanasema Allahumma ansurna bin nabiyil mab'uth fi akhir zaman, tupe ushindi kupitia huyu mtume atakayeletwa zama za mwisho. Fayansuruhumullah, Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawapa ushindi. Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani hayo, walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih. Wa kanu min qablu, kabla ya hapo walikuwa yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, wanaotafuta ushindi dhidi ya wale waliokufuru. Walikuwa anasema Allahumma ansurna bin nabiyil mab'uth fi akhir zaman. Ndio maana kuna wanachuoni wanasema inafaa kutawassul kwa maiti, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuumbwa ni maiti. Mwenyezi Mungu anasema wa kuntum amwatan fa ahyakum, nyinyi mlikuwa wafu kisha tukawapa uhai. Kwa mantiki hiyo sisi kabla ya kuumbwa tulikuwa wafu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajaumbwa. Kwa hiyo alikuwa akitawassul kupitia utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye atakuja zama za mwisho. Mwenyezi Mungu tupe ushindi kupitia huyu mtume ambaye atakayekuja zama za mwisho. Ametabiriwa kupitia vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, Torati, Injili, Zaburi. Allah subhanahu wa ta'ala akawa hapo ushindi. Hali haikuishia hapo. Waarabu walikuwa wamesoma kupitia vitabu tofauti tofauti, kupitia kwa Mayahudi. Habari zilitangaa kwamba kuna mtume anaitwa Muhammad, zama zake zimekaribia kuja. Hivyo basi baadhi ya wazee wakawaita watoto wao majina ya Muhammad. Leo nataka niondoe ule ufahamu kwamba jina la Muhammad halikuwahi kutumiwa na mtu yoyote isipokuwa Muhammad. La, jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad lilitumiwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazee 16 wote waliwaita watoto wao majina ya Muhammad, rajaa nubuwati lahum, wakitaraji utume kupitia mmoja katika wale. Huenda huyu mtume ambaye anabashiriwa atakuja zama za mwisho akawa mmoja katika hawa ambao watakaoitwa Muhammad. Kulikuwa kuna Muhammad anaitwa Muhammad ibn al-Usaidi, kulikuwa kuna Muhammad anaitwa Muhammad ibn Hazman, kulikuwa kuna Muhammad anaitwa Muhammad ibn al-Fuqaimi, kulikuwa kuna Muhammad anaitwa Muhammad ibn Mujashi', lakini pia kulikuwa kuna Muhammad anaitwa Muhammad ibn al-Bara, kulikuwa kuna Muhammad anaitwa Muhammad ibn Rabi'a al-Hasil. Walifikia 16. Katazame katika Asiratul Halabiyya, Asiratul Halabiyya utakuta habari hizo. Amewakusanya watoto 16 ambao waliitwa majina ya Muhammad. Al-Allamatu Tarmasi rahimahullah kawakusanya wote akawaundia nadhmu, akasema innal ladhina summu bismi Muhammadi min qabli khairil khalqi dhi'fu thamani ibn al-Bara'i Mujashi' ibn Rabi'ata thumma ibn Maslami Ahmadi Hazmani Laythi huwa Sulami wa ibn Usamata Sa'di wa ibn Sawa'ata Hamdani wa ibn al-Julahi ma'a al-Usaydi ya fata thumma al-Fuqaimi hakadha al-Humrani. Kawataja wote 16. Kuna mwanachuoni mwingine rahimahullah, yeye alitazama bahthi, utafiti wa mwanachuoni mwenzake kupitia beti 4 akiwataja watu ambao walioitwa majina ya Muhammad ambao walifika 16. Yeye kafanya utafiti wake akagundua wengine wawili, naye akatunga ubeti wake kupitia kina kile kile, akasema wabna li harithin zid li addihim wazid ibn al-Mughaffal jaana bibayani. Anasema zidisha pia vile vile Muhammad ibn al-Harith, lakini pia Muhammad ibn al-Mughaffal. Lakini hawa wote hamna hata mmoja ambaye aliyeambuliwa tume. Hamna aliyeambuliwa tume hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote aliwachukua kabla ya kuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ungelikuwa na fujo kubwa sana. Muhammad ibn Kilosoko naye anadai nabii naye, kwa hiyo nabii wa kweli hajulikani. Muhammad ibn Mjenga naye anadai kwamba nabii, basi habari zingekuwa zito sana. Mwenyezi Mungu wote akawachukua kuondoa fitna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua utume wake anaushushia wapi. Huyu ndiye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja yake ni nzito sana. Lakini pia kwa nini tunasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuhimizana katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja yake kubwa sana, utukufu wake ni mkubwa. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakilitumia jasho la Mtume kama manukato. Kwa sasa hivi tunasema kama perfume. Imethibiti hiyo kupitia hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema dakhala alaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala indana, Mtume aliingia nyumbani kwetu, faqala indana, akapumzika kwetu. Neno qala katika lugha ya Kiarabu, Al-Allamatul Abyari rahimahullah kataja zaidi ya mara 20, lakini maana mashuhuri zipo 8. Qala inatafsirika kwa maana amesema, qala hutafsirika kwa maana amekufa, qala inatafsirika kwa maana amepumzika, amelala usingizi wa kailula, qala inatafsirika kwa maana amekufa, qala hutafsirika kwa maana amepiga, qala hiyo hiyo inatafsirika kwa maana amejiandaa. Al-Allamatul Athyubi rahimahullah akazikusanya maana za qala, akasema tajiu qala limaanin tujtala takallama istaraha mata aqbala wa mala ma daraba thumma ghalaba walitahayyui lilfi'li yujtala fajumlatul maani kul thamaniya fahfadh fa innaha maani samia. Anasema hifadhi hizi, maana zake ni kubwa sana. Kwa hiyo faqala indana, hii qala ya hapa ina maana amelala usingizi wa kailula. Usingizi wa kailula ni usingizi ambao mtu analala baada ya kumalizika dhuha na kabla jua kupinduka. Usingizi ule unaitwa kailula. Kipindi cha subhi mtu akilala baada ya swala subhi, ule usingizi unaitwa ghailula. Kipindi cha dhuha ukilala, ule usingizi unaitwa failula. Baada ya dhuha kumalizika, kabla jua halijapinduka, ule usingizi ndio unaitwa qailula. Ukilala baada ya dhuhuri, ule usingizi unaitwa mailula. Ukilala baada ya alasri, ule usingizi unaitwa ailula.
Sallu ala nabi.
Al-Allama Al-Athyubi rahimahullah ametaja maana za usingizi kulingana na nyakati zake, akasema an-nawmu qabla salati subhi ghailula faqrun wa 'inda ad-duha fan-nawmu failula wa huwa al-futuru wa qabla al-mili qila lah idh zada fi al-aqli ay bil-qafi qailula wan-nawmu ba'da zawalin bayna fa'ilihi wa bayna fardhi salatin kana mailula wa ba'da 'asrin halakun muwarrithun wa kadhaka qillatu al-aqli bil ihmali ailula.
Kwa hiyo usingizi huu ulikuwa ni usingizi wa qailula. Faqala indana, akapata usingizi wa qailula nyumbani. Qala ya hapa ina maana kupata usingizi wa qailula. Mbele endelea, Ummu Sulaim Anas, mama yake Anas radhiallahu anhu, akawa anachukua lile jasho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamka anasema, unafanya nini ewe Ummu Sulaim? Akasema, jasho lako hili tunalikusanya, tunalitumia kuwa ni manukato. Wa huwa min atyabi tib, ni katika manukato mazuri mno. Huyu ndiye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walifahamu thamani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasulillah. Lakini pia tunakusanyika katika mikusanyiko kama hii kuhamasishana kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha, hakika ya Allah, khabari ya inna iko wapi? Mahdhuf taqdiruhu inna Allaha yusalli wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha yusalli taqdiruhu, hakika Allah anamshushia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa malaikatahu yusalluna ala nabi, malaikatahu inatifia kwenye ismu inna, yusalluna khabari yake. Hakika ya Allah anamshushia rehma Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na malaika zake wanamtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tukifanye kile ambacho wanachokifanya malaika. Anasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hapa kuna maswali kadhaa tu. Swali la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi sana. Kwa nini alipendelea lafdhul jalala? Alisema inna Allaha, asiseme inna arrahmana, inna arrahima, inna alqahhara. Yote ni majina yake hayo. Jibu ni kwamba litadhimi sha'ni hadhihi alibada, kwa ajili ya kuinyanyua hadhi ya ibada hii, kwa sababu neno Allah ni katika majina yake makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanachuoni rahimahumullah wakatofautiana, Allah ni tamko la lugha ya Kiarabu au si tamko la lugha ya Kiarabu? Kauli rajih, Allah ni tamko la lugha ya Kiarabu. La lugha ya Kiarabu. Min aina shtuqa minhu, Allah limenyambuliwa kutoka wapi? Kuna kauli 23 na kila kauli moja ina wadau wake wanaitetea. Qila, neno Allah mushtaqqun min aluha ya'luhu bimaana abada. Neno Allah limenyambuliwa kutoka katika aluha ya'luhu kwa maana ameabudu. Walipoulizwa kuna mafungamano gani kati ya kuabudu na Allah, qalu lianna Allaha mustahaqqun lilibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kuabudiwa. Qila, neno Allah mushtaqqun min aliha ya'lahu bimaana tahayyara. Neno Allah limenyambuliwa kutoka katika aliha ya'lahu kwa maana amehemewa, ameshindwa kufahamu. Walipoulizwa kuna mafungamano gani kati ya Allah na kuhemewa, qalu litahayyuri lkhalqi fi kunhi dhati, kwa sababu viumbe wote wamehemewa kwa kushindwa kufahamu hakika wake Allah, dhati yake ikoje Allah subhanahu wa ta'ala. Qila min aliha ya'lahu bimaana sakana. Neno Allah limenyambuliwa kutoka katika aliha ya'lahu kwa maana ametulizana. Walipoulizwa kuna mafungamano gani kati ya kutulizana na Allah, qalu Lianna alquluba tatma'innu bidhikrihi wa taskunu ilayhi alarwahu lima'rifatihi, kwa sababu nyoyo huwa zinatulizana kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, huwa zinatulizana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kuisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo huwa zinatulizana. Qila, neno Allah mushtaqun min laha yaluhu bimaana taraba. Neno Allah limenyambuliwa kutoka katika laha yaluhu, kwa maana ameyumba yumba. Walipoulizwa kuna mafungamano gani kati ya kuyumba yumba na Allah, wakajibu kwa kusema lianna alquluba tatma'innu bidhikrihi wa taskunu ilayhi alarwahu lima'rifatihi wa lianna alquluba tattaribu duna ma'rifati dhatihi wa sifatihi, kwa sababu nyoyo huwa zinayumba yumba zikitafakari namna ya dhati ya Allah ikoje, na zinashindwa kutafakari. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhasil, kuna kauli 23 tunazitaja juu juu kwa sababu si maudhui yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Limadha 'abbara bilfi'li al-mudari' wa lam yu'abbir bilmadi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Kwa nini anasema inna Allaha wa malaikatahu yusallu? Pasti manake jambo la kumtakia rehma lishapita nyuma tayari. Jambo la Allah subhanahu wa ta'ala kumshushia rehma bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lishapita tayari. Ametumia fi'lu mudari yusalluna. Jibu ni kwamba liifadati tajaddudi walhuduth walistimrar, inafidisha kwamba jambo hili linaendelea, halikukoma mpaka hivi sasa. Allah subhanahu wa ta'ala anamshushia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma zake kem kem, lakini pia malaika mpaka hivi sasa wanamtakia rehma bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angelisema sallu, maana yake ni jambo ambalo lilikuwa lishapita tayari. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Limadha abbara bin nabi wa lam yu'abbir bi Muhammad? Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa nini asema moja kwa moja tu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Muhammad? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja cheo chake ala nabi ta'dhiman li sha'ni sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuinyanyua hadhi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitamka wazi jina la Mtume Muhammad, Muhammad, ujue anautambulisha utume wake. Muhammadur Rasulullah. Kimtambulisha mtu lazima ulitaje jina lake, uweze ukataja cheo chake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akiita mitume mingine huwa anaita kupitia majina yao. Ya Daud, ewe Daud, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Zakaria, ewe Zakaria, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Ya Adam, ewe Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya Musa, ewe Musa, ya Musa inni ana Allah. Ya Isa, ewe Isa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala akiita mitume mingine huwa anaiita kupitia majina yao, lakini alipokuja akamuita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ayyuhan nabii, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayyuhan nabiy, ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa, ya ayyuhan nabiy, ya ayyuhan nabiyyu inna, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Na ndo maana mshairi mmoja akasema, fadaa jamia rusuli kullan bismihi wadaaka wahdaka birrasuli wa binnabi. Mitume yote ameita kupitia majina yao, lakini wewe Muhammad amekuita kupitia cheo chako, Rasul, Nabii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Idha salla Allahu wa malaikatuhu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fama hajatu salatina alayhi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anamshushia rehma bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, na malaika hawaishii hapo, nao kila siku wanamtakia rehma bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi kuna faida gani ya kumswalia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Huo ni kwamba malaika ibada yao inakuwa ni makubuli moja kwa moja. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ingawa tunasema kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhitaji masharti. Ukiwa na udhu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhu una mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mwanachuoni mmoja rahimahullah akasema, hebu nitajie swala ambayo ukiiswali haihitaji udhu wala haina masharti. Jibu ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibu ni kwamba innama shuri'at litahsilihi lilajri wathawabi alaina, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanywa kuwa ni sheria kwa ajili ili tupatishie sisi thawabu na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna anjakum yawma alqiyamati min ahwaliha wa mawatiniha aktharukum alayya salah fi dari dunya, muokovu wenu siku ya kiyama, au mtu ambaye atakayeokoka siku ya kiyama katika ninyi kutokana na vitisho vya siku hiyo ya kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun. Ni mtu gani huyo? Ni mtu ambaye ni mwingi wenu kuniswalia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajib, ila wanachuoni rahimahumullah wametofautiana, lakini kauli iliyo rajih, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwa mara moja katika uhai wako. Hizo zitakazosalia zitakuwa ni sunna. Bila kusahau pia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ni wajibu, nguzo katika nguzo za swala. Ukiacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, huna swala. Ama nje ya swala, basi kwa umri wako wote mara moja tu ni wajibu. Mara zingine innama shuri'at litahsilihi lilajri wathawabi alaina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Limadha abbara biqawlihi ya ayyuhalladhina amanu wa lam yaqul ya ayyuhalladhina amantum? Ya ayyuhalladhina amanu, eninyi wale ambao walioamini. Hakusema ya ayyuhalladhina amantu, eninyi ambao mlioamini nyinyi. Maana katika Kiswahili kuna kiwakilishi nafsi ya kwanza, mimi, sisi. Kiwakilishi nafsi ya pili, wewe, nyinyi. Kiwakilishi nafsi ya tatu, yeye, wao. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia kiwakilishi nafsi ya tatu, ya ayyuhalladhina amanu, eninyi wale ambao walioamini. Hakusema ya ayyuhalladhina amantum, nyinyi mlioamini nyinyi. Le, kwa nini? Liyadkhula tahtahu kullu man amana ila yaumi alqiyama. Walau qala amantum lakhtussa biman kanu fi asri an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Liyadkhula tahtahu kullu man amana ila yaumi alqiyama, ili chini yake waingie wale wote walioamini mpaka siku ya Kiyama. Kama lao wangelisema ya ayyuhalladhina amantum, wangelihusika wale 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 katika asri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwanachuoni mmoja anaitwa Qadhi Iyad katika kutafsiri kaf ha ya ain sad, hizi zinaitwa hurufu muqatta'a ambazo habari zake ni ndefu sana. Hurufu muqatta'a katika upande wa lugha ina namna ya kuziribu, zinaribiwa vipi, zina maana gani? Ni mlango mpana sana, haipo katika maudhui yetu. Yeye alipokuwa akipita akisema kaf ha ya ain sad, tafsiri yake sasa akasema alkafu kifayatuhu linnabii sallallahu alayhi wasallam, inaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtosheleza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Alam tasma qawlahu, hivi ukuisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema alaysa Allahu bikafin abda. Wal ha hidayatuhu linnabii sallallahu alayhi wasallam, inaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwongozo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Alam tasma' qawlahu ta'ala wayahdiyaka siratan mustaqima, ili akuongoze njia iliyonyoka. Kaf ha ya ain sad. Wal ya ta'yiduhu linnabii sallallahu alayhi wasallam, inaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa nguvu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Alam tasma' qawlahu ta'ala wa ayyadaka Allahu binasrihi, Mwenyezi Mungu amekutilia nguvu kupitia ushindi wake. Kaf ha ya ain sad. Wal ain ismatuhu linnabii sallallahu alayhi wasallam, inaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemhifadhi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam dhidi ya vitimbi vya wanadamu. Alam tasma' qawlahu ta'ala wallahu ya'simuka minan nas, Allah anakuhifadhi dhidi ya watu, anakulinda dhidi ya watu.
Kaf ha ya ain sad. Wasad salatuhu linnabii sallallahu alayhi wasallam, inaashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamshushia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alam tasma' qawlahu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mapenzi yetu kuingia katika nyoyo zetu, mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate vitendo vyake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna yakfi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Huyu wenyewe tumezoea kumuita gogo, tumezoea kumuita gogo. Wana Azhari ukitaja gogo basi wanamjua huyu bwana. Na tunashukuru sana Sheikh Jumanne, na hiyo ndo Azhari sasa.